Leo kwenye Sports. Naam, karibu sasa mwana michezo tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha ika alama ya kengele ili itaweza kuwezesha kupata taarifa ambazo tunakuwa tukiziweka unazipata moja kwa moja pasi na kuwa na shaka yoyote kabisa. Karibu sana tujuzane kimichezo. Bana, kama unavyofahamu kesho ni derby ya Kariakoo, Ngao ya jamii, kati ya Simba Sports Club na Young Africans, ambao mchezo utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kumekuwa na tetesi ambazo zinaendelea, huenda nyota wa Young Africans kiungo mshambuliaji ambaye aliondoka na matuzo yake ya kutosha Stephan Aziz Ki, huenda akaukosa mchezo huo wa kesho kati ya Simba pamoja na Yanga, kwani tulishuhudia siku ya jana mpenzi wake akiweza kujifungua, ambaye mpenzi wake anaitwa Vanessa akiweza kujifungua. Kwa hiyo huenda ikawa surprise kwa wana Yanga kwa sababu huenda Aziz Ki akawepo au huenda asiwepo, kwa sababu kama unavyojua mwanamke siku zote akijifungua basi lazima kuwe na mtu ambaye ni mume wake pembeni, sio? Sasa huenda Stephan Aziz Ki akaukosa mchezo huo wa kesho. Tutapata taarifa rasmi kutoka kwa Young Africans kupitia app yao kuhusiana na Stephan Aziz Ki. Vipi atakuwepo au la katika mchezo wa kesho wa derby ya Kariakoo, au itakuwa ni surprise kwa wananchi Young Africans, kwa sababu huenda unaweza kuambiwa asiwepo, kumbe yupo, lakini huenda ikawa ni surprise. Lakini kwa tetesi ambazo zipo, huenda Stephan Aziz Ki siku ya kesho akaukosa mchezo wa Young Africans na Simba, Simba pamoja na Yanga, Ngao ya jamii. Kama ulikuwa hujui pia, kesho huenda VAR ikawekwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza kabisa toka izinduliwe na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Huenda kesho Stephan Aziz Ki akakosa mchezo wa derby ya Kariakoo. Usiache kusubscribe. Leo kwenye Sports.